Dr. Shein ameyasema hayo katika mahafali ya 39 ya Chuo Kikuu Huria yaliyofanyika katika tawi la Bungo, kata ya Mkuza, wilaya ya Kibaha, mkoani Pwani, na kuwapongeza wahitimu katika taaluma mbalimbali kwa namna walivyojiendeleza sanjari na chuo hicho kuongeza wigo katika mfumo wa masafa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mlioipata itakuwa na maana kubwa sana kwenu, kwa chuo hichi na taifa letu kwa jumla, iwapo mtaendelea na utafutaji wenu pamoja na kubuni na kuibua mambo yatakayoleta manufaa kwenu, kwa jamii yetu na kwa taifa letu kwa jumla. Kadhalika, mnapaswa mjiulize ni wenyewe maswali kadhaa katika mazingira yanayozunguka jamii yetu, ili muibuke na majibu ya namna ya kuimarisha yale yaliyokuwa mazuri na jinsi gani ya kurekebisha yale yenye changamoto. Hayo ndiyo matarajio ya jamii kwenu na ndio faida ya kupata elimu. Wahitimu ambao ni waajiriwa wa serikali au taasisi za watu binafsi, mtakaporejea kazini kwenu, mtapaswa mweke mbele maslahi ya taifa kwa kuziunga mkono jitihada zinazochukuliwa na viongozi wetu, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kupambana na rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma na kukosa uwajibikaji katika kutekeleza majukumu yenu.
Pia Dr. Shein ameshauri taasisi zinazohusika na lugha ya Kiswahili Tanzania visiwani na bara kushirikiana na Chuo Kikuu Huria ili kuendeleza lugha ya Kiswahili kwa njia ya masafa ya teknolojia ya kisasa ili kuongeza wigo katika soko la ajira. Profesa Elifasi Bisanda ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria, amesema pamoja na mafanikio aliyopata katika kuongeza fursa kwa Watanzania kutoa elimu ya masafa hususan kwa walemavu wasioona na wasiosikia, ameelezea changamoto ya uhaba ya wakufunzi na kuiomba serikali kutoa kibali cha ajira za mikataba kwa maprofesa kutokana na baadhi kuteuliwa katika nafasi zingine ndani ya serikali.
Serikali kuendelea kutoa vibali vya ajira za mkataba kwa wahadhiri waandamizi baada ya kufikia umri wa kustaafu kwa mujibu wa sheria. Pia ni ombi letu kuwa maprofesa waendelee kufanya kazi hata baada ya miaka 65 kama ilivyo katika nchi zingine ikiwemo Nigeria, ambapo profesa hupewa heshima ya kuitwa Profesa Emeritus inayowawezesha kuendelea kufanya kazi katika za utafiti na ufundishaji, kusimamia wanafunzi hasa wanafunzi wa kusoma digrii shahada za uzamivu, na pia wanasaidia katika kutafuta fedha za ufadhili za miradi mikubwa ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi ya chuo.
Profesa Rwekaza Mukandala ni mwenyekiti wa bodi ya Chuo Kikuu Huria, amesema wanaendelea kutoa uelewa kwa wananchi katika kupata mfumo wa elimu kwa njia ya masafa.
Nitaje tu mbili. Moja, ukweli kuwa nchi yetu haina wataalamu wazoefu wengi wenye shahada za uzamivu, yaani digrii za PhD na postdoctoral certificates katika soko huria. Hivyo juhudi za kuongeza fedha za kuwasomesha walimu pamoja na udahili katika shahada za udaktari wa falsafa na ni budi ziongezwe katika vyuo vyote vyenye sifa ya kutoa shahada hizo ili kuharakisha malengo ya kitaifa na kimataifa kwa maendeleo endelevu Tanzania na ulimwengu.
Nao baadhi ya wahitimu wa taaluma mbalimbali, Rosi Chapewa na Musa Ramadhani, wamesema namna watakavyoitumia elimu hiyo katika jamii.
Tumesoma na sasa tumemaliza, na kwa hatua hii ambayo tumemaliza sasa hivi tuna jukumu kubwa sasa kwenda kuhakikisha tuna implement kile tulichokisoma kwenye jamii yetu.
Niwaambie waandishi wa habari kwamba sheria ya huduma mswada wa habari iko njiani kuanza kutumika 21, na wala sio kwamba ni uongo. Waandishi wote ambao hawatakuwa na vigezo, kwa maana ya kwamba ambao watakuwa na diploma na kuendelea, hawataweza kuendelea na habari, kwa sababu hata tukikumbuka wakati wa sherehe zile za UTPC, Dr. Abasi katibu wetu aliweza kulizungumzia hili. Naomba wasipuuze, wote kwa pamoja tujikite pamoja, shime tusome.
Nikiripoti kutoka wilayani Kibaha mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.